Mnaingia na matokeo matatu.
Sisi tunafunga, hakuna matokeo matatu, kesho ni ushindi tu. Matokeo matatu, yani wale Tabora tuzuie sisi.
Wamejiandaa nao.
Hata wajiandae nini? Walijiandaa Simba laki tano hapa.
Inawezekana Tabora akawa bora kuliko Simba ya tarehe 5.
Hakuna timu itaitwa Tabora bwana, Tabora wakalime asali huko bwana. Sisi tunawafunga tu, sisi kesho pointi 3 tunachukua, wanakuja watu wengine. Yani kwenye ligi ya Tanzania hakuna timu ya kumfunga Yanga hapa. Itokee tu, imetokea ile F, imetokea kama chafya. Katika ligi ya Tanzania hakuna timu ya kumfunga Yanga. Ilitokea EF kama chafya na haitatokea tena. Wewe uone mpaka leo walivyofunga sisi, mpaka leo wanashika mkia huko. Wamefungwa mara 5, mara ngapi, mara ngapi. Wale ni takataka.
Sawa. Bwana, mnajiona wapi sasa kimataifa? Mnafika level gani? Kwa sababu nilikuwa naongea na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wameniambia wao wanakwenda mpaka robo, ikiwezekana mpaka finali. Wewe unajiona wapi?
Yaani kama tutaingia robo finali naiona. Kwa sababu hizi kuna mechi ambayo tunaiangalia Ahali na wala CR Belouizdad. Kama Ahli atapata matokeo, yule CR Belouizdad hapa hatoki na tunaenda robo. Tukishaenda robo na kuhakikishia tunaenda finali. Kwa sababu katika mechi za knockout si tunajua kucheza mechi nao. Kwa sababu kama tunachezaga vizuri tukiwa nje na hata hapa ndani. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kuingia robo finali, hilo liko wazi. Tukiingia robo finali, Yanga ndo kawaida yetu.
Ndio kawaida yetu.
Kufika finali tu. Mwaka jana tumefanya hivyo. Yaani tukinusa robo finali. Si hatuishiagi robo kama ndugu zetu. Mwaka robo, kila mwaka robo, kila mwaka robo, haiwezekani. Si tukiingia robo finali.
Mkiingia robo finali na Mapinduzi Cup nadhani inaanza tarehe 28. Kundi lililopangwa nalo umeridhika nalo au una hofu nalo?
Kwa Mapinduzi haina shida. Yale kama mazoezi na wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwa wingi watacheza, watapata nafasi, wakina Kibwana, wakina nani. Kwa hiyo kwa Mapinduzi hatuna doubt yoyote, kundi zuri na finali pia naiona. Hakuna timu ya kumzuia Yanga kwenye kundi lile. Finali naiona pamoja na wale wakina Kibwana, wakina nani wasiocheza cheza sio pata nafasi, kwa sababu hatuwezi kucheza kule tukampeleka Pacome, sio kweli.
Pacome hana nafasi.
Pacome kule sio level zake. Pacome kule ataenda kukaa jukwani anaangalia angalia, labda akiingia dakika 80 anapasha pasha misuli basi, lakini Pacome kazi yake Simba Waarabu, Simba Waarabu, Pacome ndo kazi yake.
Na mnaweza mkakutana nao Simba. Maandalizi mmeyafanya
10. Na kwa watu wanaokuja hawa 10 Kwa sababu nimesikia Karamoko Sankara tunaweza tukamsajili, lakini mwakani ndo akapata nafasi ya kucheza, kwa sababu sasa hivi tumeongea na ndugu zetu wa Seki, kwa sababu Waseki ni ndugu zetu.
kabisa.
Tumeongea na Seki ndugu zetu, wametuambia tutawagea, lakini mtumie mwakani, ila mwaka huu tuachie atusaidie. Ila tunasikia tumemchukua kama Simon Msuva na Langa Chivaviro.
Na majirani zenu kuna mtu anamchukua ambaye alishawahi kuwaita nyinyi manyoka nyoka, wenye rangi ya manyoka nyoka. Hamhofii hilo mkaona kwamba balaa letu linakuja?
Na nimemsikia, nimemuona kwenye mtandao anaongea, mwache aje. Mwache aje, tunamkaribisha, tutakutana Benjamin Mkapa.
Anashinda sana kwa vichwa yule.
Tutakutana Benjamin Mkapa, hata ashinde kwa mguu, tutakutana Benjamin Mkapa. Si ndo Yanga wewe.
Unamzungumziaje mtu kama Ayubu pamoja na Diarra? Keto yako iko wapi hapo? Kwa sababu wote wanadaka penalty, wote ni noma kabisa.
Mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi.
Kwa nini mbingu na ardhi?
Mbingu na ardhi. Huwezi kumfanisha Diarra na vitu vya kijingajinga. Diarra ana level zake zingine, Ayubu ana level zake zingine. Diarra level zake za mbali, huwezi kumfananisha na ujinga ujinga. Diarra ana level zingine. Diarra kashindanishwa na makipa bora barani Afrika, akiwepo kipa la Ahali. Ushanipa Diarra kashindanishwa na kipa akiwepo kipa wa Manchester United. Diarra kashindanishwa na kipa moja wa Mamelodi Sundowns yule kama Mwarabu. Sasa wewe level zile unaweza kumfananisha mtu na mtu katoka alikuwa nani mwalimu wa madrasa huko kaja hapa ndo golikipa, umfanishe na Diarra. Vitu vya kijinga hatutaki. Tena wewe mwandishi acha habari hizo. Kuanzia leo huwezi kumfananisha Diarra na vitu vya kijinga jinga. Diarra level zake zingine.
Sawa, uweze ukamfananisha Diarra na vitu vingine. Unauonaje uwezo au ufanisi wa Simba Sport Club? Kwa sababu ilivyocheza na Kagera umeona matokeo yamepatikana. Imecheza tena na Wydad Casablanca matokeo yamepatikana. Unaonaje uwezo wao?
Uwezo wao wa kawaida tu bado. Unajua Simba wanataka kujificha kwenye kichaka cha ushindi, lakini bado timu yao haipo hivi vizuri. Wamepata matokeo na Wydad, magoli yenyewe umeyaona, umeona ndondokela tu. Dakika zote dakika 20 za mwisho Mungu nisaidie, watu wameshika huku, Mungu nisaidie. Dakika 20 za mwisho Wydad wanakuja. Hawana timu ambayo utasema hii timu nzuri eti imebadilika, Benchika kabadilika, bado.
Bado.
Bado Benchika kwanza alifeli, katoka huko amefeli, kaja hapa ndo kwa kocha Simba eti ndo onekane ile kafanya kitu kikubwa. Bado Benchika bado amefeli na Simba haijabadilika kitu chochote.
Lakini KCV inaonekana Benchika na Miguel Gamondi, Benchika na CV kubwa.
Aingia hata kwa dawa pale. Gamondi ni mwalimu wa makocha. Gamondi kamfundisha hadi Nabi, unajua. Kama wewe hujui. Kwenye kozi za makocha, Gamondi ni mwalimu. Kamfundisha hadi Nabi, kamfundisha hadi Seveni, kamfundisha hadi yule nani kocha wa alikuwa TP Mazembe nani huyu. Umeona Gamondi ni mwalimu wa makocha. Huwezi kumfananisha na vitu vya kijinga. Gamondi ni kama Diarra, huwezi kumfananisha na vitu vya kijinga.
Bwana, huyo ni Hassan Diko amesema kwamba Gamondi ni kama Diarra, huwezi kumfananisha na vitu vingine tofauti tofauti, na tulikuwa tumeongea naye mambo mengi sana kuhusiana na michezo iliyopita, iliyopo na inayoendelea huko mbele kutokea Mashwishwi TV. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako kubwa kabisa ya Mashwishwi TV. Mimi ni Mpinga Shari on this one, nikiwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha aka Commando Kipenzi. Asante.